Mkuu wa Mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule ametangaza rasmi uboreshaji wa daftari la kudumu la mpiga kura utakaofanyika kuanzia tarehe 25 Septemba 2024 hadi tarehe 1 Oktoba 2024. Pia ametaja takwimu na vituo ambavyo vitatumika katika kuboreshea daftari la kudumu la mpiga kura.
Huu ni sehemu ya mchakato wa uchaguzi na utahusisha kurekebisha taarifa, uandikishaji wa wapiga kura wapya na kuwaondoa kwenye daftari waliokosa sifa, kwa mfano waliofariki, waliofungwa vifungo vya zaidi ya miezi 6 na sababu nyingine muhimu, ili kuhakikisha kuwa wapiga kura wote wanaweza kujiandikisha na uhakiki taarifa zao. Ni muhimu kwa wapiga kura kuhakikisha kuwa wana taarifa sahihi ili waweze kutimiza haki yao ya kikatiba katika uchaguzi huu ujao wa mwaka 2025. Ndugu waandishi wa habari, Dodoma inakadiriwa kuwa na wapiga kura 1,777,834, na kati ya hao wamo ambao hawajawahi kujiandikisha, kwa maana aidha walikuwa hawajatimiza umri au kwa sababu nyingine. Wako ambao idadi yao inakadiriwa kuwa 845,976. Hili ni kundi kubwa na ni kundi la muhimu sana, hivyo ninawasihi wajitokeze kujiandikisha. Vituo vitakavyotumika katika uboreshaji ni majengo ya umma kama vile ofisi za watendaji wa kata, ofisi za watendaji wa mitaa, ofisi za wenyeviti wa vijiji, ofisi za wenyeviti wa vitongoji, maeneo ya shule, na katika maeneo ambayo hakuna majengo ya umma vituo vimeshatengwa na vimewekwa alama ili wananchi waweze kuvitambua. Idadi ya vituo ni kama ifuatavyo kwa kila wilaya. Wilaya ya Dodoma itakuwa na vituo 429, wilaya ya Bahi itakuwa na vituo 191, wilaya ya Kongwa itakuwa na vituo 229 na wilaya ya Chamwino itakuwa na vituo 805. Aidha, wanaohusika katika zoezi hili ni wananchi ambao wametimiza umri wa miaka 18 na kuendelea, waliojiandikisha awali na wamehama kata au jimbo moja kwenda jingine, au waliopoteza sifa, mfano waliofariki wanatakiwa kuondolewa kwenye daftari, na wenye taarifa zilizokosewa wakati wa uandikishaji uliopita, pia waliopoteza kadi au kadi zao zimeharibika. Ndugu waandishi wa habari, ninawahimiza wananchi kujitokeza kwa wingi. Vituo vya kuandikisha vitakuwa wazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni.
Kwa upande wao, baadhi ya wakazi wa jiji la Dodoma wametoa maoni yao juu ya uboreshaji wa daftari hili la kudumu la mpiga kura.
Aidha kikazi au kiutafutaji akaenda sehemu nyingine. Kwa hiyo naona ni bora elimu iwe ya kutosha kwa wananchi ambao ni wahusika, na vile vile kuangalia njia ambayo itamfanya mtu aweze kupiga kura akiwa sehemu yoyote pale anapoishi. Hili zoezi lina umuhimu sana, na hasa ukifikiria kwamba yule anaenda kupiga kura anapiga kura kwa imani ya kiongozi ajaye ni jinsi gani anaweza akaendeleza nchi yetu. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba kama mtu alijiandikishia akiwa katika kituo fulani, kuwe na maboresho ambayo yatamfanya mtu kuwa flexible kuweza kupiga kura akiwa eneo lolote katika maboresho hayo ya daftari la mpiga kura. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, ina maana unampa haki ya msingi mwananchi kuweza kuchagua kiongozi amtakaye akiwa eneo lolote.
Wananchi wote ni haki yetu kujitokeza kwa wingi kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Wapo ambao walijiandikisha wamehama maeneo waliokuwepo, wamehamia Dodoma, waje hapa wakajiandikishe. Wapo ambao wamefariki, sisi ambao tuna ndugu ambao wamefariki tukawaondoe ndugu zetu kwenye hilo daftari ili ikathibitike kwamba hawapo tena hai, Mungu amewapenda zaidi. Wapo wanafunzi ambao wamefikisha umri wa kupiga kura, nao wote wajitokeze kwa wingi.
Marekebisho ya daftari la mpiga kura kweli imefika kwa wakati, lakini changamoto tulionayo sasa hivi, changamoto ni kubwa, ni kwamba hatupati matangazo ya kutosha, kwa mfano kwenye televisheni, kwenye radio na hata kwenye TV. Tungepata matangazo ya kutosha, hawa watoto ambao walikuwa juu ya miaka 18 sasa wameshafikia miaka 18 wangeweza kuipata Nafasi ya kuweza kujiandikisha, na ili kuanzia mwezi Novemba tunapoenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa wangepata nafasi ya kuchagua wale wa viongozi ambao wanaitaka. Lakini sasa kama wananchi hatupati matangazo, hilo ni tatizo kubwa sana. Kwa hiyo tungeshauri serikali haya matangazo yangekuwa yanakwenda kuanzia ngazi ya kijiji, kata na hata kwa mkoa kwa ujumla, ili watu waweze kupata nafasi hiyo.